Hawa CCM wanasema mkataba wa TICTS hauleti manufaa. TICTS ni ya Nazir Karamagi wa kwenu, hauna kosea. Mwana CCM mwenzao, mwenyekiti wa amekuwa na hiyo biashara miaka 20. Hela hazitoshi, wanataka za Mwarabu. Sasa kwani biashara yenye faida. Mkataba huu mwanzo, huu mkataba ni mkataba wa milele mpaka bandari maziwa haya yakakauka, ndio shughuli za bandari zitakoma. Watuambie mahali ambapo pana muda, wasipige pige, wasirukeruke. Unajiuliza, na sisi wote hapa tuna akili timamu, naomba tujiulize, huyu rais aliyesaini mkataba huu, aliyeweka maneno yake haya kwenye mkataba, mnafikiri amepewa nini? Nyie mnafikiri amepewa nini? Mwenyekiti, unafikiri huyu rais amepewa nini? Hilo genji alilogawiwa ni kiasi gani mpaka atuuze hivi? Kusema ametuuza ni makosa, kwa sababu bei iko wapi? Kwenye mkataba haipo. Ukisema tumewapangisha, pango huwa lina muda. Hakuna muda. Tumegawa bandari bure. Kwa hiyo ni wahovyo kuliko maelezo. Wanasema oh, kodi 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 kodi. Mnajua kwa nini wazungu wametajirikia dhahabu ya Tanzania? Kwa sababu tumetengeneza utaratibu wa kodi ambao hawalipi kodi yoyote ya maana. Sasa mkataba huu unasema hizo nafuu za kodi zinazowafanya wawekezaji wa nje wasilipe kodi zinawahusu na hawa Waarabu. Kwa hiyo mtapata hela nyie, mtapata kodi. Kama hamkupata za dhahabu, mtapata za Kyatwikwi. Sio Nyerere, sio Mwinyi, sio Mkapa, sio Kikwete, sio Magufuli na unyama wake wote. Hakuna rais ametapanya mali zetu namna hii. Sasa tunafanya nini? Tunafanya nini? La kwanza la kufanya ni kwanza tuelewe hiki kitu kizito kilichotupiga usoni, utosini. Tumepigwa na kitu kizito ajabu. Tunahitaji tukieleze, tukielewe, kila mtu akielewe, kila mtu ajue kwamba tumeliwa. Akielewa tuchukue hatua. Hatuwezi tukachukua hatua kama hatuelewi tulivyopigwa. Kwa ya kwanza tueleweshane, tuelimishane. Na ndio maana chama chetu kinasema operesheni plus 255, katiba mpya na okoa bandari zetu, na tutaenda nayo nchi nzima, nchi nzima. Tunataka tukimaliza kila mtu ajue jinsi ambavyo huyu mama wamebandika mabango kila mahali, nani kama mama, nani kama mama anayeuza cha ndani ya nyumbani kwake namna hii, nani kama mama.
Nani kama mama anayeuza chakula cha watoto wake kwa nyumba ya pili? Na hii wala sio nyumba ya pili, nyumba ya pili Kenya. Nani kama? Tuchukue hatua. Tuchukue hatua, sawa sawa. Na tuchukue hatua ya kuhakikisha kwamba 2025 hakatishi, havuki 2025 akijiita rais. Mnanifahamu? Niwaambieni, tusipofanya hivyo bandari hazitarudi. Zimekwenda, tuna uwezo wa kuzirudisha. Kwa tusiseme anataka kuuza, kesha gawa. Kesha gawa. Swala lililopo ni kuzirudisha kwa namna yoyote ile tunayoweza. Na namna kisha hakatishi 2025. Mnanifahamu? Na namna ya pili, katiba mpya. Katiba mpya. Katiba mpya ina uhusiano gani na hili la bandari? Katiba yetu ya sasa ndiyo imemtengeneza huyu mama. Ni rais wa aina hii anayeuza, anayegawa mali zetu, urithi wetu, urithi wa watoto wetu, kwa sababu kwa katiba yetu hatuna chochote cha kumfanya. Hatuna chochote cha kumfanya. Kwa sababu katiba yetu imetengeneza Mungu wa nchi. Ndio maana kila mtu wa serikali na wa CCM ana haha, kwa sababu Mungu wao amekabwa. Kwa jukumu la pili, baada ya kuhakikisha tumemuondoa 2025 na chama chake, jukumu la pili ni kuhakikisha tunatengeneza katiba ambayo itazuia tena wahapobadilisha katiba, kina Samia wengine watakuja, hata kama hawatatoka CCM. Hii dunia ina binadamu, haina malaika. Ili kuhakikisha hao binadamu wanakuwa na nidhamu, wanaogopa, ni kutengeneza katiba ambayo wakikosea wanashughulikiwa. Sasa hivi katiba yetu inawalinda katika uhalifu wao. Ndio maana anafukuza watu kwa maelfu kila mahali. Ngorongoro, Loliondo, watu kwa maelfu. Mbarali, Mbeya. Ukitembea nchi nzima ni vilio vitupu. Wananchi wanafukuzwa kwenye ardhi zao kwa amri ya rais. Anajiita nani kama mama? Nani kama mama anayefukuza watoto nyumbani?